Karibu katika kipindi chako cha Funny Day kama kawaida yetu jamani, na leo tuko na mtu hot hot, Mr. Nyuki. Nadhani watu wote mnamjua Mr. Nyuki jamani, na ambao hamjabahatika kumfahamu atajitambulisha mwenyewe na mtamuelewa. Na kama kawaida yetu kipindi chetu kinahusu maswali ya challenge. Ukikosa challenge unakunywa shot.
Kwa hiyo hapo nikikosa challenge nafanyaje?
Unakunywa shot. Challenge yako ikinishika mimi ukawa umenizidi jibu langu, nitainywa mimi hiyo shot.
Ah, basi
lakini ni nadra sana.
Umeisha. Yaani mimi nakuhakikishia umeisha kwa sababu mimi nimesoma Cuba.
Bila kupoteza muda jamani, naomba nimkaribishe mgeni wangu Mr. Nyuki ajitambulishe mwenyewe, amefanya kazi gani na nini na nini, wote ambao hamjamfahamu mumfahamu. Karibu.
Ah, mimi ka historia kangu ni kafupi sana. Hakana hata maisha marefu. Si ndio?
Samahani kwanza. Wewe ni kabila gani?
Mimi. Wazazi wangu wananifichaka kuniambia mimi ni kabila gani, lakini mimi ni mtu wa Mwanza. Ila sio Msukuma. Si ndio?
Karibu, jitambulishe.
Kwa majina yangu naitwa Nyuki FX. Watu ndo wengi wananijua hilo. Yeah. Majina yangu naitwa Nyuki FX. Nimebahatika kushiriki katika series kadhaa: Mtawakaza Moyo, Penzi la Bodaboda na Kesho Yangu. Ni series ambazo zimeenda viral pia. Leo niko hapa kumtambulisha mtu mmoja anaitwa Nyuki FX. Ni huyu hapa. Tuendelee.
Yeah, man. Kama kawaida yetu jamani, bila kupoteza muda tunaanza na maswali yetu. Tuone Nyuki atakunywa vikombe vingapi vya shots. Nyuki tutamuweza au atatuweza?
Ngoja kwanza nikuulize. Hizi kwenye hizi shot ni nini?
Shot ni swali, nikikuuliza swali ukishindwa kulijibu swali ipasavyo au ukashindwa kutetea point ya swali, unakunywa shot.
Maana yangu ni kwamba
Shot ni pombe.
Pombe.
Lakini imemiminwa kwa kiwango kidogo sana, huwezi kulewa.
Sasa mbona mimi sinywaji pombe? Labda mninyweshe nikiwa nimelewa.
Ndio tutamuona leo Nyuki atafanya nini. Swali namba 1 bila kupoteza muda. Nyuki, tunaomba utuambie kati ya pua na masikio, kipi kinawahi kusikia harufu?
Hii? Sasa mbona swali lepesi hilo? Wewe unataka kufananisha pua na masikio. Masikio yanasikia sauti na kapua kanasikia harufu. Hapo vipi? Kunywa shoti. Nimekuweza mapema tu. Kunywa moja.
Naomba.
Wape. Timaka. Maka wangu. Mpe maswali yenyewe mepesi hivyo. Twende lingine. Pole.
Swali la pili, ndugu watazamaji, niko fiti. Nyuki, tunaomba utuambie kitendawili hiki kina maana gani? Kanipa ngozi nikapika.
Si ndio?
Kanipa nyama nikala.
Ndio.
Kanipa mchuzi nikanywa. Kanipa mfupa nikatumia. Jibu ni nini?
Sasa hapo mbona hapo ni kaswali kepesi. Yaani mimi niko fiti, nishakwambia nina street university, nimesoma Cuba. Nikueleweshe. Hako ni kakitimoto. Kwa sababu ngozi yake unakula, mafuta utatumia, nyama yake utakula, na kamfupa na kenyewe unaweza kukatumia upo.
Ngoja kwanza, ngoja kitimoto, hem nielezee vizuri kwanza.
Kanguruwe. Kanguruwe.
Ngoja kwanza, twende kwende. Ngoja, ngozi yake unapika. Ngozi ya nguruwe inapikwa.
Ngozi ya nguruwe huli wewe.
Ngozi.
Kale kangoze kale ka endere ya nguruwe wakaliaka.
Sielewi.
Ndio ushajua baba.
Amekosa ndugu.
Jibu lake ni nini?
Hajanielewesha vizuri kwa amekosa. Jibu lake ni nazi.
Kanazi.
Yeah.
Hebu nieleweshe kwanza hapo. Kanazi kana ngozi. Umenidanganya. Jamani, nazi ina ngozi. Nazi haina ngozi. Wewe hapo umenidanganya wewe. Mimi sikubali kirahisi. Hapo unakuepesha kuepesha. Haya, nazi ina mfupa. Mfupa nazi imetoa wapi? Tusibishane hapa, kunywa.
Ngoja kwanza, kwani umekunywa shoti au bado?
Sijanywa.
Sasa mbona unanifanyia hivyo?
Nimechangamka tu kidogo.
Ngoja kwanza. Hebu ngoja niambie kwanza, mfupa wa nani wa kitimoto na nguruwe. Unatumika kwenye nini?
Watu wanachukua mfupa ule wa nguruwe wanaenda kufanya mambo yao. Kwa hiyo unataka kuniambia nimekosea? Kunywa shoti kwanza.
Ndugu watazamaji wangu au watazamaji wetu, naomba nimkosoe Mr. Nyuki live mbele yenu. Hii kitu sio kitimoto.
Ni kanini hapa?
Swali linasema, kanipa ngozi nikapika. Kanipa nyama nikala. Kanipa mchuzi nikanywa. Kanipa mfupa nikatumia.
Wewe mfupa wa nguruwe huwezi kula.
Unatumiaje mfupa?
Mchuzi huwezi kunywa.
Kakosa. In short kakosa.
Kakuleka.
Jibu ni nazi, na naweza nikalifafanua tu vizuri.
Nazi?
Nazi.
Kwa hiyo unataka kuniambia hako ka nazi ndio kana hayo mambo yote?
Ndiyo, naweza nikafafanua. Kivipi?
Hebu wewe fafanua ili na watu wangu huko Sengerema waelewe.
Anakunywa shot. Swali nasema kanipa ngozi nikapika. Nazi ina yale makubi, si ndio? Makubi anatumia kupikia. Kanipa nyama nikala. Ile nani ya nazi ambayo ni nazi yenyewe. Tunakula, si ndio?
Basi usiendelee.
Kanipa mchuzi nikanywa. Ukipasua nazi inatoka nini?
Yale maji maji.
Unayanywa, si ndio? Kanipa mfupa nikatumia. Lile kopo unaweza ukatumia kwa matumizi kibao, kuchotea maji, kuwekea. Si unanielewa?
Kwa hiyo hapo unataka kuniambia nini?
Short.
Mimi naona aibu.
Short time.
Mimi naona aibu, hizi sio vitu vyangu. Okay.
Ndugu watazamaji, ndo anakunywa shot.
Mbona maneno geki?
Hujamalizia?
Machungu bana, mimi siwezi.
Nyuki, malizia swali tumalize kipindi.
Hii ni nini? Sijawahi. Unajua mimi sinywagi pombe, labda mninyweshe nikiwa nimelewa. Hivi vitu vigumu mimi siwezi jamani.
Ndugu watazamaji, kama mnavyomwona msanii wenu amesha take shot ya ngapi?
Ya kwanza.
Sio ya pili?
Ya kwanza, ya kwanza wewe, ya pili mimi. Tuko ngoma draw. Tuendelee.
Tunaendelea.
Hii lazima utoke.
Swali la ngapi? La tatu.
La tatu utoki. Twende.
Nyuki. What is always coming but never arrives?
Yaani kwa taarifa yako kwanza, Kiingereza mimi huwa kinaninyonya damu.
Kitu gani ambacho kinakuja tu lakini hakijawahi kufika?
Yaani kiliahidi kwa kinakuja.
Hakijaahidi, kinafikaga, I mean kinakujaga lakini hakijawahi kufika.
Sijui ni ka Yesu. Au
Tumejichukulia point ndugu zangu.
Ngoja kwanza, bado naendelea kujibu.
Kosa.
Kitu gani? Hebu rudia swali.
Kitu gani? Kitu gani ambacho yani always coming, kinakuja tu lakini hakijawahi kufika?
Kivuli labda changu kinanifuata kanyuma, lakini hata akifika kuna lingine.
Kivuli kinafika kwa sababu ukifika na chenyewe kinatulia.
Kwa hiyo unataka kuniambia na kunywa kashoti?
Kakosa kwa sababu jibu ni kesho. Kesho haijawahi kufika. Hata ufanyaje, kesho ni kesho tu.
Yaani nimekosa swali la kipumbavu.
Take a shot. Here we go. Take a shot.
Ya pili.
Ya tatu.
Wewe bala. Ya kabiri. Ya kwanza ulikunywa wewe. Ya pili nikanywa mimi. Hii ya pili kwangu.
Sawa, lakini amekunywa shot. Mafani wako ndo wanajua amekunywa shot ngapi, si ndio?
Eh.
Yeah. Naweza nikawa mimi sijui, sijahesabu, ila kuna watu wanakufuatilia sasa hivi wamekunywa shot ya ngapi.
Ni kweli.
Yeah. Kipindi hewani ni Funny Day na leo niko na Mr. Nyuki kama mnavyotuona jamani, na amebakiza swali lake moja tu na la mwisho.
Hilo utoki.
Nyuki.
Eh.
Kwa nini unajiita Nyuki?
Mimi.
Sio swali, hiyo ni introduction ya swali.
Sasa hapo na.
Yaani nataka tu tunataka kwanza nafasi ya upendeleo.
Kwa hiyo ni kifeli.
No, hapa yani nafasi ya upendeleo, kwa nini unajiita Nyuki?
Na penyewe ni kifeli na kunywa shoti.
Hapana, tunataka tu kujua kwa nini umejiita Nyuki.
Ah, kwa nini?
Kwa sababu kwani wewe ni Jinyuki ni jina ambalo umepewa na wazazi wako?
Jina la Nyuki ni jina la kaukoo.
Hapana. Mm.
Eh,
Mhm.
si tayari?
Yaani ulipewa na wazazi wako ile la nyumbani wanaita.
Si ndio?
Ah.
Kwa nini haujauliza?
Niliwahi kuuliza.
Wakasemaje?
Kababu kangu kalikuwa kanafuga nyuki. Kalikuwa na mizinga mingi ya nyuki sana. Kwa hiyo sisi kwetu tunafuga nyuki, tunafuga ng'ombe na tunafuga asali. Asali haifuku. Tunalina asali. Tunalina asali. Ila majina yangu kabisa mimi naitwa Derrick Gerard Peter Mwikala Nyuki. Upo?
Tupo.
Chukua hii.
Tupo. Turudie tena.
Kunywa shoti.
Hiyo ilikuwa ni introduction tujue kwa nini unajiita Nyuki.
Kwa hiyo introduction ni
Swali linakuja bila kupoteza muda, ndugu watazamaji. Swali la mwisho kwa Mr. Nyuki. Nyuki ni mdudu ambaye ana jozi ngapi na ana mabawa na amegawanyika sehemu kuu ngapi?
Nyuki huyo. Ngoja niingie Google.
Hakuna kuingia, hakuna.
Kwa hiyo siruhusiwi kuingia Google.
Tunahesabu sekunde 10.
Kanyuki bana kana mabawa mawili, si ndio? Hizo njozi ni nini? Ndoto kanazoota
Sio njozi, jozi.
Yaani unieleweshe vizuri.
Jozi.
Njozi.
Jozi, jozi.
Ni nini hiyo?
Wings.
Wings. Mabawa. Si nimeshataja ni mabawa mawili.
Ndio umeshapatia. He, amegawanyika sehemu kuu ngapi? Na zipi?
Za kufanyaje?
Kwenye mwili wake.
Kwenye mwili wake. Kwanza nyuki anapenda maua.
Amegawanyika sehemu kuu ngapi? Ndugu watazamaji, nadhani nyewe mnaelewa swali langu. Nyuki ana jozi ngapi na amegawanyika sehemu kuu ngapi? Huyu ni nyuki, lazima awe anajua nyuki kagawanyika sehemu kuu ngapi.
Aha, kwangu mimi.
Sio wewe, nyuki kama nyuki.
Nyuki kama nyuki ni mimi.
B.
Au nyuki yupi?
Ndugu watazamaji, nyuki kama nyuki mdudu.
Mimi nyuki. Ah, kale kama mdudu.
Ehe.
Mimi
Kwani tuliposema ana nani, ana jozi mbili nyuki. Ehe, tuendelee.
Hapo ngoja tu ninywe shoti. Maana ndugu yangu hata si
Take a shot. Ni nyuki lakini hamjui nyuki anagawanyika sehemu kuu ngapi? Amepatia tu jozi mbili. Naenda kumjibu kama ifuatavyo.
Kwa hiyo kama nimepatia na kunywa nusu
Yote.
Hii.
Sababu kwanza hii ni udhalilishaji, anaitwa nyuki, hata hamjui nyuki mwenyewe yukoje.
Hiyo nimetaka tu kukosa ili ujichukulie point. Yaani mimi nisimjue nyuki.
Aya, nafasi ya kwenda
Nyuki amegawanyika katika sehemu kuu hizo Kuna nyuki wadogo, nyuki wa mashineni, unanielewa?
tatu.
Alafu na nyuki mimi upo.
Ndugu watazamaji, naomba nijibu swali la mwisho la Mr. Nyuki ambalo amelikosea kama ipasavyo. Nyuki ana jozi mbili na amegawanyika sehemu kuu tatu ambazo ni kichwa, kifua na tumbo.
Sasa kwani mimi nilishindwa Nilitaka tu kukuteka nijue utasemaje.
Wewe unasema nyuki gani wa
Mimi ninachojua nyuki wamegawanyika katika kuu tatu: nyuki wa mashineni, nyuki wa kwenye mzinga na nyuki mimi.
Ndugu wapenzi watazamaji, ndio tumemaliza kama ifuatavyo. Mr. Nyuki amejipatia soshi zake ngapi? Tatu.
Tatu.
Tatu. Na hivi ndio tunapokwenda kumaliza kipindi na Mr. Nyuki. Kipindi hewani kilikuwa Funny Day. I was happy to have you guys. Naomba ulike, comment na ushare hapo chini. Nyuki, tunaomba uage.
Sasa mbona mapema tunawaka?
Unataka short?
Ah, mimi sitaki short. Nataka tuendelee kuulizana maswali. Na wewe nikuulize.
Tutawezana next.
Ah, we. Next wakati tumekuja hapa.
Tutawezana kipindi kijacho.
Sasa sikiliza, kocha ni wake. Nikuulize.
Bila short lakini.
Shoti lazima unywe. Hii, yani na kwa hiyo swali halafu usinywe shoti. Lazima unywe shoti. Uko tayari?
Kidogo.
Ah, sasa hiyo kidogo.
Niko tayari. Siwezi kuangusha.
Uko tayari? Kwa uko tayari?
Niko tayari.
Kabisa. Unataka nikuulize swali? Eh? Hebu niangalie kwanza. Niangalie tena. Eh? Nakuuliza swali. Si ndio? Hadi naona aibu.
Ndugu wapenzi watazamaji, naona
Ngoja nikuulize, achana na ndugu wapenzi watazamaji, na kuuliza swali. Uliniko. Wakati nakuja da bahari ilikuwa Ubungo. Unakataa unakubali?
Najibu kama ifuatavyo.
Kwanza sijui mwaka uliofika da.
Unajua kuwa bahari ilikuwa Ubungo?
Sijui.
Hujui?
Ndio.
Ah, wewe ni kumbe ni wa siku mbili tatu hapa. Sasa twende kwenye pointi yangu. Tanzania ilipata uhuru mwaka gani?
1961.
Kunywa shoti.
61.
Kunywa shoti.
61.
Kunywa shoti.
Ilipata nini? Ngoja.
Uhuru.
Wait, sorry. Uhuru Muunga. 61.
Kuna shoti.
Hem, niambie kwanza, shoti na kunywaji hujaniambia wewe mwaka gani?
Mimi mwenyewe sijui.
Ndugu wapenzi watazamaji, kipindi hewani kilikuwa ni Funny Day na leo ni very very fun day kwa sababu niko na Mr. Nyuki.
Ndio.
Kama mnavyomuona jamani, tumeenda kipindi chetu vizuri vizuri. Mr. Nyuki amejipatia shuti zake tatu na mimi nimejipatia shuti zangu za kulazimishwa.
Ah, kiukweli nashukuru sana kwa wote mlikuwa pamoja tangu tumeanza mpaka tumehitimisha kipindi chetu. Nashukuru pia kwa kunipa nafasi ya kuwepo hapa. Ninachowasihi, ingia katika peji zangu, platform zangu zote kwa jina la Nyuki, kwa no, I'm sorry. Kwa jina na TikTok I am Nyuki FX, Instagram I am Nyuki_FX. Yes.
Yes, tunaomba usisahau kulike, kushare na kucomment na kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe utazidi kutuona zaidi na zaidi, utaona watu zaidi ya Nyuki na kama Nyuki na wengine na wengine na wengine na wengine.
Ngoja, ngoja, Ngoja. Na mimi ninachowaambia, msiache kusubscribe, hiyo inanichanganyaga. Msiache kusubscribe ka channel ka huyu binti jamani, ili muone mambo mazuri.
Yes, at you the strawberry.
Alafu Share na kucomment, si
Ndio, kwa sababu maoni yako ndio yatatufikisha mbele na mbele zaidi. Kama unaona tumekosea, tupe ushauri, tutaupokea. Till next time, tulikuwa happy ku have, tulikuwa tuna furaha kubwa sana kuwa na nyinyi watu mnaotutizama. Tunashukuru kwa muda wenu. Till next time, bye. Nyuki.
Eh, bye.